Hapa wote wangekuwa Muhimbili. Na ndio maana Ally Kamwe akaja kwenye ile press akawaambia hii mechi tunawakabidhi wazee, kwa sababu anajua wazee wetu, wazee sisi ni mwendo wa taratibu, slow slow, throwback, tunakwenda mbele. Makolo tuambie tu sasa hivi wameshatoka kwenye NBC, hawapo tena. Si washindani wetu ni Azam,
Washindani wenu ni Azam.
wapinzani wetu sasa hivi ni Azam.
Lakini leo Fred aliwafanyia mchezo leo, umeonaje?
Sasa magoli yake kama Zadi Mayo alivyofunga Mwanza kule, kafunga lini tena? Kwa haya magoli afungwa na wachezaji wabovu. Fred kafunga hivi leo hutomuona tena. Ni mchezaji wa kawaida mno. Gwede ameimprove. Kafunga mechi mbili mfululizo magoli matatu. Unataka nini? Walikuwa wanamsema oh, Gwede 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 mchezaji wa kawaida. Haya, huyu leo mechi mbili kafunga goli tatu. Niambie mchezaji wao yupi ambaye wanamwamini ni mchezaji striker wa maana? Ukitoa hata huyu tatu sijui nani kafunga goli tatu mechi mbili. Hakuna. Kwa hiyo tuwaambie Simba Sports Club kama wanahitaji msimu ujao kucompete dhidi ya Young Africans, basi waondoe huo uongozi uliokuwepo. Mimi binafsi nimeumia sana GB 64 kuwekwa ndani. Nimeumia mno. Kama GB 64 angekuwa ni shabiki wa Young Africans akawekwa ndani, basi ndani ya lisaa hili angetoka. Kwa sisi mashabiki ambao tunaojua mpira, hiyo kaongea ukweli. Kwa nini wanamweka ndani? Yaani mimi nimeumia sana mpaka sasa naendelea kuumia. Sitoamini mpaka nalala mpaka leo kuna kucha asubuhi yule bwana yuko ndani. Kwanza ndio tunaona mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamepewa hadhi ya mashabiki bora wakubali mwenzao walale kwenye chumba ambacho anang'atwa na mbu, analala ovyo ovyo. Da, ninaweza nikalia hapa, lakini acha tu nijizuie, mimi ni mtu mzima.
Man of the match kwa upande wako leo ni nani?
Da bana wewe, yule mtoto Mzize yule ana balaa. Yaani unajua huyu Mwinyi Zahera mwaka 2020 alishampromote huyu mtoto kwenda Saint Etienne kule Ufaransa. Sasa tu uongozi wa Yanga ukaweka tagi kwamba huyu mtoto asiondoke, waliona ana kitu. Huyu ndo man the match hivi leo. Na mimi niwaambie tu Azam ambao wanajipendekeza pendekeza wanataka huyu mtoto. Ah wewe. Huyu mtoto anauza si chini ya bilioni 10. Huyu mtoto tunamuuza Arsenal, tunamuuza Manchester. Hawana mtoto kama huyu. Bado umri wake ni mdogo, ana muda ambao wa kuendelea kuitumikia soka. Azam wasimtake huyu mtoto, anahitaji mafanikio.
Lakini nyinyi mnamtaka Dube, Dube si mnamhitaji au mhitaji?
Akasema hayo maneno mnasema nyinyi, Dube ni mchezaji wa kawaida mno. Yaani viongozi wa Yanga hawajawahi kusema kama wanamhitaji Dube. Hayo ni maneno ambayo mnasema nyinyi wachambuzi na waandishi wa habari.
Mnaonaje mkabadilisha na wewe nyinyi mkamchukua Dube, wao mkampa Mzize?
Hapana, Dube mchezaji wa kawaida, atafunga kwenye mechi za dabi tu. Sisi tunahitaji mchezaji ambayo ana compete dhidi ya Mashujaa, ana compete dhidi ya hawa Kagera Sugar, dhidi ya JKT. Huyo ndio mchezaji tunamhitaji kama Clement Mzize. Wewe niambie sasa hivi tangu aondoke huyu Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji yupi ambaye ni hatari mno kwenye goli la wapinzani zaidi ya huyu mtoto?
Ila Mzize anakosa magoli mengi katika akifika eneo la magoli.
Anakosa magoli mengi, lakini anampa Stephane Aziz Ki nafasi ya kufunga, anampa huyu nani huyu Gwede nafasi ya kufunga. Kwa sababu gani? Unapokuwa mshambuliaji hata kama usipofunga, lakini ukawa unaiharasi hii safu ya backline ya wapinzani, basi unawapa nafasi wenzio ambao wanatokea wing back au mtu ambaye anacheza namba 10 kwenda kumwadhibu mpinzani. Na ndio wanachokifanya sasa hivi huyu bwana mdogo Clement Mzize. Sisi tunawaambia tu uongozi wa Yanga, wakitaka watuuzi, wakitaka sisi mashabiki wengine tuende tukalale selo, wamwachie Clement Mzize. Huyu mtoto achana naye. Sasa hivi story yake Afrika Kusini ni Clement Mzize, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki.
Ikitokea Dube katinga pale pale Jangwani, hautompokea?
Nitampokea kwa mikono yote kwa sababu ni mchezaji ambaye atakuja kutupa heshima dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye